The economy, the central bank actually has projected quite a number of good numbers, but we go all the way to the coast, where the COVID-19 pandemic continues to ravage the economy, as a section of residents in Kaloleni, Giriama in Kilifi County are reaping big from the selling of coconut brooms, which are essentials for household chores. Our reporter Tobias Chanji visited one of the largest collection centers and filed the following report.
More than half of Kenya's population depends on brooms in making the environment tidy, thus making it a necessity. Coconut brooms are said to be among the best type of brooms.
Fagio huwa wanazifuata wenyewe, hatugharamiki na fare. Lakini sasa ubaya wao ni ile wananunua saizi kubwa sana.
But just how are these brooms made? One needs leaflets from 3 to 4 fronds from a coconut tree. A knife or any other tool can be used to trim the leaflets from their fronds and to separate the broomsticks from the leaflets.
Nini?
In Kaloleni Rabai, some residents have been selling their broom locally, while others supply to Nairobi through middlemen.
Friday nitakuongezea.
But some, like Daniel Kaingu, under his Fagio Zetu project, have established a collection that is now 2 years old.
Baada ya kuona wakulima wetu wanaosimamia zao la mnazi wanavyopunjwa na bidhaa za mnazi. Specifically tulianzisha hivi ili kusudi tuwe na malengo ya kutaka kusaidia wakulima, tuwe tunaweza kuwa na value ya product ya mti unaoitwa mnazi. Ndio tukaja na fagio zetu.
Theirs is to do the pricing, which also earns dividends to farmers.
Tunapeana size za fagio, tunapeana price za fagio, tunapeana dividends end of the year. Hii ni kwamba tunanunua fagio kwa shilingi 100 kwa wakulima wetu ambao wamejiweka in groups na individuals. Then end of the year mkulima anapata dividends ama saving ya shilingi 10 kilo fagio. It means kama Kazungu Charo ameuza fagio 100 kwa Fagio Zetu initiative, tunampatia 10,000 yake, halafu end of the year tukishauza ako na dividends ya shilingi 10 kilo fagio. So it means mwisho wa mwaka anapata shilingi 1,000. Tumeenda kwa groups za vijana, groups za kina mama, groups za kina baba ambao every week wakiwa wana meeting zao za kukutana, huwa tunawachia pesa za kutengeneza hiyo products ya fagio. Kama tumepeana group 10,000 during their meeting time day, the coming week tunakusanya fagio 100, so wanatengeneza saving ya shilingi 1,000 kwa kila collection, kwa kila ufagio mmoja. End of the year ambayo ikifika December kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 25, huwa hapo ndo wakati tunapeana dividends kwa wakulima wetu ambao wameingia katika mradi wa Fagio Zetu.
He says the main objective was to empower their farmers, as the coconut crop had been long neglected.
Fagio Zetu initiative hasa ni kutaka kuempower the common mkulima, mwananchi. Tumeanza sasa ku roll out some small loans kwa wakulima wetu ambao ni members, ambao wanalipa kwa rate ya 10%. Mtu akitaka kuchukua tingatinga akalimiwe kwa shamba lake, anataka kuchukua mbegu, mbolea, anakuja kwa ofisi yetu, tunampatia loan, analipa na 10%, 3 months, 4 months. Kwa vile yeye ni mwanachama, we have no pressure with them. Mtu kama pengine ako na emergency ya nyumbani, anataka school fees kidogo, ama anataka vitabu, ama anataka uniform, anakuja kwa ofisi, anachukua 3000, then analipa na fagio.
Samia Mnyeta is a farmer and one of the beneficiaries.
Mimi ni chairlady wa makundi 8 na pale tuko watu 150. Pale mwanzo mwanzo tulikuwa hatujajua mzee Fagio Zetu, tulikuwa tuko na shida kubwa sana. Tunachanga sisi wenyewe pesa kidogo kidogo, tukiomba pesa kwa serikali hatupawi.
There are plans to open branches in the entire of Coast region to reap maximum profits.
Huu mradi kwa sasa umeanza kupanuka, tumefungua branches huko Choje, Marakaya, tuko na branches Rabai, Mkapuni, na hata tuko na collection centers zingine Mtendani, Kwale, na hivi very, very soon tuta open branches Watamu kwa women groups ambao wametuitisha twende tukakae nao so that wawe nao wanaweza kuingia na wakafaidika. Locally Last week kulikuwa na groups ambazo zilileta proposals na ni wanachama ambao ni waaminifu kwetu, wakaleta proposal ya kwamba wanataka tent, wengine wanataka viti. Wale wa tent wakatengeneza budget yao ikawa they need 100,000. So 100,000 it means wanatakana walete fagio 1,000, and that is what they did, na sisi tukawapatia tent ya 100 seats na nyingine ya 50 seat ambayo hiyo nao bado wanaendelea kuilipia na fagio.
Wamama wanafurahika, watoto wanasoma, na pale kwa chama yetu pia tunashukuru sana, maana tunachukua pesa kwa mzee fagio zetu, tunamlipa fagio. Sasa hivi vile ninavyoongea hapa, tuko na masufuria, tuko na viti, tuko na tenti. Tenti mbili ambazo tulipewa pesa na fagio zetu 160,000, tukanunua tenti moja kubwa ambayo inaingia viti 100, nyingine inaingia viti 50.
Indeed, their future plans are bigger.
Tukishamaliza kumlipa sasa tunaenda kumlipa kidogo kidogo. Tukishamaliza kumlipa, tuko na mpango tena wa kuketi chini sisi wana vikundi, tuwe tutapanga tena mradi mwingine ambapo mzee fagio zetu hana wasiwasi na sisi.
Tobias Chanji, KTN News, Kilifi County.
Very innovative indeed. Now to Kajiado County, where